Nasaha yangu ni tuisome Qur'ani, kwani lengo la kuteremshwa Qur'ani ni kusomwa na kutekelezwa yaliyomo ndani ya Qur'ani. Lengo si kuwekwa majumbani. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akatwambia kuwa taahadul Qur'an, ipatilizeni hii Qur'an, kwa maana isomeni sana hii Qur'an, fa innaha ashadda tafallutan min al-ibli fi uquliha. Hii Qur'ani ni haraka zaidi kutoka kwa mtu, ima alikuwa amehifadhi kutoka ni haraka zaidi, au katika kuitekeleza, utekelezaji wa sheria yake mtu ni haraka zaidi kutoka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ipatilizeni sana Qur'ani, isomeni sana Qur'ani, ifanyeni sana kazi Qur'ani, ili mpate lengo la hiyo Qur'ani, kwani Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kulingana na waja wake. Hakuna ambaye atakayeisoma Qur'ani bitadabburi, kwa kuizingatia, thumma yunkiruha, kisha aipinge hiyo Qur'an. Wa in ankaraha, na ikiwa ataipinga, ankarahu takabburan, ataipinga kwa ukaidi tu. Lakini maumbile ya mwanadamu ameumbwa kuikubali Qur'ani vyovyote vile ambayo itakavyokuwa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na kutufahamisha fitrat Allahi allati fatara an-nas 'alayha, kuifuata Qur'an, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba kwa wanadamu. Kwa akili ya kawaida ya mwanadamu vile alivyoumbwa, hatoipinga Qur'an, hatompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu ya'lamu haythu yaj'al risalata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua ujumbe wake atauweka kwa mwanadamu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikhtara Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye mtume huwa khairul bariya, ni bora wa viumbe vyote. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma nadhara qulub al-ibad fawajada quluba ibadi as-salihin wa hum ashab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khairul bariyah ba'da an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anaposomewa mtu Qur'an vyovyote vile ambavyo atakavyokuwa, lazima atasarenda kwenye Qur'an, hata kama atakuwa ni jabbar namna gani, hata kama atakuwa ni mkaidi namna gani, akasomewa Qur'an kisha tadabbara al-Qur'an, kisha akaizingatia na kuiangalia kwa akili ambayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ataiamini Qur'an.
Pamoja na kuwa mwanadamu atahu Allahu irada, amempa maamuzi na uchaguzi. Sasa ndio akasema kwamba faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka kwa maamuzi hayo. Na ndilo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba pepo na moto. Mwenyezi Mungu hakupanga watu hao ni wa peponi na hawa ni wa motoni, la, bali ameumba vitu viwili hivi ili viwe ni mtihani kwetu. Atakayechagua njia njema ya kuifuata Qur'an na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye mwenyewe atafaidika, ataboreka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaona kwamba kama vile hata Makuraishi walikimuona Mtume ni mchawi huyu, natarabbasu bihi raiba almanun, tusubiri muda wake utaisha, ataondoka na ukaidi wote ambao waliokuwa nao hivyo, lakini walikikiri Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa lengo letu hivi leo ni kukumbushana katika kuisoma hii Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika surati Yunus aya ya 57, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khataba jamia jinsi insan, amemsemesha kila kiumbe kilicho na jinsi ya wanadamu. Ya ayuhan nasu kad jaatkum mau'idha, hakika imekuijilieni ninyi mawaidha, maonyo, sheria ya kukuongozeni katika yaliyo mema na sheria ya kukukatazeni yaliyo mabaya. Min rabbikum, kutoka kwa muumba wenu. Akalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema min rabbikum, kwa muumba wenu. Sasa hili mwanadamu kwa maamuzi hayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wake, anatakiwa amwabudu. Akichagua kingine, wama rabbuka bidhallami lil abid, akichagua kingine ni yeye Mwenyezi, yeye mwanadamu mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdhulumu mja wake. Mungu mwenyewe anasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuwa ni mwenye kubadilisha yaliyo kwa watu, hata yughayiru ma bi anfusihim, mpaka wanadamu wenyewe wabadilishe yaliyo katika nafsi zao, atoe yale ya kumjua Mola wake aingize ya kwake. Kioo cha jamii ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akaingiza kioo cha jamii ambacho kinachojulikana katika jamii hivi sasa. Badala ya Qur'ani, wanamuziki wamekuwa ndio kioo cha jamii. Basi tujue hilo, in ikhtarta binafsika hadha, ukapingana na ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, huko ulikochagua na Mungu ndio anakukurahisishia huko huko, na unakuona kuzuri huko huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia hivyo, kisha akasema kwamba washifa lima fi sudur. Hii Qur'ani Ni pozo, ni ponyo yaliyo katika vifua, katika mioyo ya wanadamu, katika nafsi za wanadamu. Hii Qur'ani ni ponyo, ni dawa ya kutibu mioyo na nafsi za wanadamu, ya hayo ambayo yanayopelekea kuangalia vioo vingine visivyokuwa Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Kisha akasema wahudan wa rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani ni uongofu na ni rahma kwa nani? Lilmu'minina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kaidi hapa kwa wale ambao watakaoiamini Qur'an na wakaisoma Qur'ani tadabburan, wa annahu kalamullah kharaja min khaliqihim, imetoka kwa muumba wao. Kwa hiyo mwanadamu akasoma hivyo, akaamini hivyo, huyo ambaye atakayefanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahusisha, anasema lilmu'minina, kwa waumini. Ikiwa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qara'ta al-Qur'an wa tu'minu annahu kalamullah, ukaamini ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahdika bihi, anakuongoza kwa maneno hayo, kwa sheria hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni katika wale ambao waliofaidika na Qur'ani hiyo. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine, sura Ar-Ra'd aya 28, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatma'innu qulubuhum, nyoyo zao zinapata utulivu. Kwa kitu gani? Bidhikrillah, kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani, kuisoma Qur'ani ni dhikrullah, ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna dhikri kubwa ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kuisoma Qur'an. Kwa hiyo akasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kaeni mkajua mkafahamu ya kuwa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kuisoma hii Qur'an, nyoyo zitapata utulivu hapa duniani na kesho akhira itakuwa mahala pazuri. Kisha aya inayofuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea waumini hao ni watu gani? Akasema alladhina amanu, wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, kisha wakatenda matendo mema. Mungu anasema tuba lahum wa husnu maab, ni kheri iliyoje kwao hao, ni kheri kubwa kwa watakaokuwa wanaisoma hiyo Qur'an, kuwa ni mwongozo wao, kuwa ni dira yao, ni kheri kubwa hapa duniani. Kila jambo watakalolitaka ufumbuzi wake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambacho kinachomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali sisi madhaifu yetu, hatuna ile nguvu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhati peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mungu ameahidi hivyo, na hapa anasema wanaotenda matendo mema, matendo hayo mema yaambatane na nguvu ambayo itakayopatikana katika mwili wa mwanadamu, chakula chake, mavazi yake, kinywaji chake kiwe ni cha halali. Tuba lahum, basi ni kheri kubwa kwao, wa husnu maab, na ni uzuri ulioje wa marejeo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani hivyo. Kisha faida ambayo mwanadamu anayoipata hapa duniani inamuongezea nguvu ya kuisoma hiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura At-Tauba, innamal mu'minuna, innamal mu'minuna, innama huna adatu hasri, ni zana ya lugha ya Kiarabu ambayo inayodhibiti kitakachokuja mbele yake. Innama na inna huna asili yake tamsiku al-isma wa tarfa'u al-khabara, lakini ilipokuja na ma ulghiyat amalu, inaondolewa kazi yake. Kwa hiyo innama inabaki tu na adatu hasri, la amala la. Akasema almu'minun, na kisha hii alif na lam huna lilistighraq likulli man yu'minu billah, kwa kila ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alladhina, wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaposomewa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapoisikiliza Qur'ani, wanapoisoma hiyo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaogopa, zinaingiwa na hofu ya kumwogopa muumba wao. Si hivyo tu, wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya zake, wanapoisomewa Qur'an wakawa ni wenye kuisikiliza, wakawa ni wenye kuisoma wao wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zadatuhum imana. Hiyo Qur'ani mtu akiisikiliza bitadabbur, kwa kuizingatia hasa, kwa kujua ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa makini nayo, anasema kwamba moyo kwanza utaogopa, utamuogopa muumba wake, na atakapokuwa anaisomewa anaisikiliza. Na ndiyo maana tunaambiwa idha quria alquran, inaposoma Qur'an fansitu, nyamazeni, la'allakum turhamun, ili mpate huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hivi sasa Qur'ani inasomwa, watu hawana habari, kitu cha kawaida, hatujali. Kasat qulubuna, zimekuwa ngumu nyoyo zetu, haziwaidhiki, hazilainiki kwa Qur'ani. Kama vile makafiri waliwahi kusema nyoyo zao akfar, zimefungwa, Qur'ani haina nafasi ya kuingia kwenye nyoyo zao. Na kwa kuwa hatuisomi Qur'ani, nyoyo zetu zinakuwa zina kufuli, haziisikilizi na wala hazijali. Lakini wallahi lau naqra alquran, lau tutaisoma hii Qur'an wanatadabbar annahu min Allah, na tukazingatia kwamba imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaftahu Allahu biha qulubana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua nyoyo zetu, na hata hali zote ambazo tunazozipata hapa duniani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyepesi kabisa. Tumesoma aya ya mwanzo kule Qur'an, lishifa shifau lima fi sudur, ni ponyo ya kuponya nyoyo zetu. Kama nyoyo zetu zitakuwa salama, hakuna cha kuziharibu ila wewe mwenyewe mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtakapokuwa mnaisikiliza Qur'an, mkaisoma Qur'an, zadakum imana, inakuzidishieni imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaoisoma Qur'an, wanaoisikiliza Qur'an, ikaongeza imani katika nyoyo zao, watakuwa ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri wanakataa kuisikiliza Qur'an. Kwa nini? Lau wataisikiliza Qur'ani itatetemesha nyoyo zao, itazifanya Qur'an, itazifanya nyoyo zao ziwe laini, watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawataki kuisikiliza Qur'an. Tutaona mushirikina waliokuwa wakati wa Mtume walipoisikiliza Qur'an kiliwatokea nini? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na hutuba yetu kuwa kuna na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikisoma Suratul Najm, na waliokuwepo walikuwepo Waislamu na walikuwepo mushirikina wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasoma Suratul Najmi, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Alipoanza kuisoma sura hii, wakawa ni wenye kumsikiliza, wanamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akaisoma. Sasa alipofikia afara'aytum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, haya ni masanamu yao yalikuwa wakiabudu. Sasa walipokuwa wanaabudu masanamu haya, wao walikuwa wakiona ni waungu wao, na wakisema ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, haya masanamu tunayafanya tu kwamba yao ni yenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuyaabudu bali sisi hizi ni wasila tu za kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume alipozisoma aya hii kuwataja hawa Lata na Uzza wa Manata thalithata al-ukhra hawa, yani wakawa wao ima mmoja wao akazungumza, au kama vile walisikia wakasema kwamba tilka al-araniqu al-ula, hao ndo ambao sisi tunawaomba ili watufikishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna shafa'atahum, hakika uombezi wao hao, la turja, unatarajiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura hii kuna na kisa hiki ambacho mushirikina yani waliona kama vile mtume ameyatukuza masanamu yao, wakaona kwamba al-araniki hawa katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili kuu. Kuna ndege fulani ambao mara nyingi wanakuwa kwenye maji wenye shingo ndefu, au ni aina ya mti. Maana mbili hizo, na vitu hivyo wao walikuwa wakivitukuza. Sasa wakaona kwamba mtume kuyataka hivyo ameshatukuza waungu zao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposoma hizi aya, alipokuja walmutafikatu ahwa, na watu wale wa kaumu Luti walipopata na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ambayo ma udhiba bihi ahad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapata kumwadhibu yoyote min alalamin, ambao wao kuliba al-ardh, ardhi iligeuzwa chini ikawa juu, juu ikawa chini. Hii ni adhabu yao ambayo ilikuwa si hivyo tu, wa umtira alaihim hijaratan min sijil, Mwenyezi Mungu alileta mvua vile vile ambayo ilikuwa ni ya mawe, mawe hayo ni ya moto, sijil, kama vile ambao wale ashabu alfil tarmihim bihijaratin min sijil, na hao walipelekewa mvua ya namna hiyo. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu asema faghashaha ma ghasha, wakafunikwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu katika hali hiyo ambayo hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa bi ayi alai rabbika tatamara, hivi hawa ni neema gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wanayoipinga mpaka wasiamini Qur'an, wasimwamini Mwenyezi Mungu, wasikuamini wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha nadhirun min an-nuzuri al-ula, huyu Muhammad ni mwonyaji tu, ni mtume ametumwa kama vile mitume wale ambao waliotangulia. Wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa kabla yake wametangulia mitume. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, mtume anazungumziwa, ma kuntu bid'atan min ar-rusul, sikuwa mimi ni wa mwanzo katika mitume au nimetokea tu, hakuna asili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Azifatil Azifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Inapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kizuizi siku ya Kiyama. Adhabu hakuna mtu ambaye atakayeweza kuiondoa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia hawa makafiri, akituambia na sisi Waislamu tujue hii adhabu yote imekuwa ngumu. Afamin hadha alhadithi tajabun, hivi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu haya mnashangaa, hamna habari katika kuyaamini? Yaani mnafanya tu ni mchezo tu, hamjali, mnaona jambo la kawaida tu. Watadhakuna wala tabkun, mnacheka wala hamlii kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum samidun, na hali ya kuwa mmeghafilika, hamna habari na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwisho anasema fasjudu lillahi wa'budu. Na sajida hii Mtume aliposujudu, na ndio sajida ya kwanza kuteremka katika Qur'an. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposujudu, alipozisoma aya hizi, Kanat raw'atul haqqi kad sana'at al-inad fi nufus al-munkirin. Aya hizi kwa ule ukweli uliopo ziligonga katika nyoyo za wale ambao wenye kupinga na upingaji wao ulivyo, na wale wenye kufanya istihzaa na Qur'an ziliwagonga katika nyoyo zao, kwa kujua maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio huyu Muhammad. Fama tamalaku an yukhiru lillahi sajidin. Anasema kwamba fama tamalaku an yukhiru lillahi sajidin ma ghairihim min almuslimin, haukuweza kujizuia kwa kujua haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walisujudu wale Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, walisujudu lillahi, pamoja na ukaidi wao, kuonyesha ya kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ya mwanadamu vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa ni ngumu, ikiyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inalainika, inapata kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupinge tu kwa kuiacha Qur'an kuto kuisoma, lakini tukiisikiliza Qur'an, tukaisoma Qur'an, talinu qulub lillahi, zitalainika nyoyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa waliposujudu wote hapo, wale wakuu wa Quraishi, mmoja alikuwa ni katika wazee sana, anasema hata inna al-Walid ibn al-Mughira wa kana kabiru sin. Huyu Walid ibn al-Mughira ni katika wajeuri hasa walikuwa, lakini alipoisikiliza Qur'an na ujeuri wake, akhadha kaffan min al-batha wa sajada alayhi. Alikuwa ni mzee amekaa, tangu ikawa kwenda kusujudu ardhini kule, lakini alichukua mchanga kwenye mkono wake akausujudia kwenye mkono wake, kuonyesha utukufu wa Qur'an. Pamoja na kuwa baadaye tena walipoikimbia walisema, sisi hatukusujudia hii Qur'an, bali tulisujudu kwa kuwa Muhammad aliwatukuza waungu zetu. Sasa kisa hicho cha kusema hivyo, kisa hicho ni batili, lam yathbut, haikuthibiti hiyo kisa tunaradika, haikuthibiti, bali kisa kilichothibiti hawa walisujudu lillahi, ila wakaja wakapinga kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takabura. Ndio anasema kwamba falamma nakasu ala ruusihim wa asu anna jalala iman, yani ule utukufu wa ile imani ambayo imeingia kwenye nyoyo zao, walipoona kwamba mbona tena tutamfuata huyu Muhammadi na sisi siku zote tunampinga huyu, walianza kujuta kwa kusujudu kwao kule, wakaikimbia Qur'an. Kuna kila ambaye atakayeikimbia Qur'an ndivyo atakavyokuwa kama hao waliotangulia. Sisi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuipatilize taahadul Qur'an fa innaha ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Tuipatilize sana hii Qur'an. Usipokuwa unaisoma hii Qur'an, usipoifuata hii Qur'an, moyo unakuwa mgumu, moyo unakuwa msusuavu, utakuwa sawa na hao mshirikina. Nadimu ala ma kana minhum, walijuta kwa kule kusujudu kwao na wakaikimbia Qur'an. Na haya ni matokeo kwa kila ambaye atakayefanya hivyo. Kwa hiyo sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuisoma Qur'an, ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikiisoma sana Qur'an, alikisimama usiku kwa kuisoma Qur'an, katika kuswali, katika kuisoma Qur'an. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu bil-layli wan-nasu niyamun tadkhuluna al-jannata bisalami. Utakapokuwa unaswali usiku utakuwa unaisoma Qur'ani kwa muda mrefu, kwa kadri ambayo utakapokuwa umesimama. Si hivyo tu, si tuisome Qur'ani sana ili ifungue nyoyo zetu, ili ijenge imani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiacha Qur'ani itatukimbia, nyoyo zitakuwa ngumu, nyoyo zitamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kila ambaye atakayemkufuru Mwenyezi Mungu, adhabu ambayo Mungu ameiahidi hapana budi itampata. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana atujalie ni kwenye kuisoma Qur'an, alainishe nyoyo zetu na atujalie mwisho mwema katika maisha yetu tuliyonayo.